Wamemchukia Manula ni ile goli 5-1 dhidi ya Yanga. Inaonekana wao wakisema kwamba kuna msemo wao wanasema maduka, wakimtuhumu kwamba aliuza ile mechi. Ni hatua za kikatili sana kwenye soka, ni hatua za kiroho mbaya, ni hatua za kinyama hasa kwenye soka. Unapoenda kumkatili mtu asiweze kuiendesha maisha yake, unataka kuiua ndoto yake iishie pale wewe ambapo unapotaka. Manake Simba wanataka Manula ndoto yake iishie kwenye mkataba wake, ukiishia asiwe na mwendelezo wa maisha yake. Yaani hapa Simba manake wamemtia jela Manula jela, huku wanakupa chakula. Si unanielewa? Unapoifahamu kitu kinaitwa jela, jela ni kufungiwa, kutokuwa na uhuru wa maisha yako, kusimamisha maisha yako ambayo unataka umeplani, unafungiwa. Yaani unajua jela wanakupa haki za kula, si ndio? Lakini kuna haki ya wewe unayoyataka wewe kuyafanya, huwezi kuyafanya. Kama ulikuwa unapanga kwenda kulima, huwezi. Kama unataka kwenda kufuga, huwezi. Wanakupa kile ambacho wao wanakitaka.
Yes, bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bila shaka utakuwa umeuona usajili ama utambulisho wa wachezaji wa klabu ya Simba.
Ndio.
Bila shaka umeweza kuona kila mmoja na vile ambavyo ameweza kutambulishwa na afisa habari wa klabu ya Simba. Kwa jinsi ambavyo umeona kikosi halisi umekionaje?
Kikosi kiko vizuri na tumeshaona mchezo dhidi ya APR. Kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba Simba ni timu ambayo bado inahitaji kuja kupata muunganiko mzuri. Kwa naamini kocha mara baada ya kuona atakuwa lazima atakuwa na session zingine za kuimarisha timu ili kuweza kuiunganisha vizuri. Mapungufu haiwezi kukosekana hata kama ushindi umepatikana, lakini kuna mapungufu ambayo lazima utakuwa kocha ameyaona kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo bado Simba ni timu ambayo inatakiwa iendelee kujipanga vizuri kwa maana ya kutengeneza combination na kuona yale mapungufu ambayo yanaonekana, nini ambacho kinatakiwa kwenda kukifanya. Ndio.
Maingizo ya wachezaji wengi wapya unaweza ukahisi kwamba ni unakwenda kukua chache kwenye ligi yetu?
Naam, ni kweli maingizo ya wachezaji wapya atakwenda kuwa chachu, lakini pia inategemeana na kasi ya uelewa na kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Manake mwalimu anaenda kuleta kitu kipya ndani ya Simba, kwa maana falsafa ambayo anaileta kila mchezaji aielewe. Inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wameelewa, lakini kuna baadhi wengine hawajaelewa. Kwa hiyo kama kuna mapungufu tumeona kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, lakini nafasi ya ukabaji tunaona kama kuna nafasi ya kuendelea kujua mwalimu anataka nini zaidi na kuunganisha nafasi ya ushambuliaji na kiungo. Kumbuka kiungo ndio muunganishaji kati ya backline pamoja na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo wanatakiwa kumwelewa zaidi mwalimu anataka kitu gani. Kwa sasa hivi Simba huwezi kusema kama imeshajifunga kwamba iko sawasawa kwa asilimia zote. Bado Simba inatakiwa kujitengeneza vizuri na kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya homework vizuri kuhusiana na kile kitu ambacho mwalimu anataka wakifanye.
Kwa jinsi ambavyo umetazama kikosi cha leo kuanzia utambulisho mpaka jinsi ambavyo wamecheza, unaweza kuhisi kwamba wachezaji wa Simba kiu yao inakwenda kukatwa, maana wengi walikuwa wanalalamika kwamba wana wachezaji wazee, lakini leo tumeweza kuona wachezaji wengi ni vijana. Unaionaje hii?
Wachezaji wengi kuwa vijana haiwezi kusema ndo kiu unaenda kukatwa, au wachezaji wengi kuwa wazee huwezi kusema kwamba ndo kiu unaenda kukatwa. Inakuja ni pale ambapo watakuwa na urahisi wa kuingia kwenye mfumo, kwa sababu mashabiki kawaida ni watu ambao huwa wanakuwa na matarajio au matumaini makubwa juu ya kile kitu ambacho wao wanafikiri kiko kile kitu ambacho kinaweza kapa furaha, kwa maana kupata matokeo. Lakini kumbuka wachezaji ni kama kitu chochote kigeni. Hata wewe Nyundo, ukienda sehemu ambako hujapazoea utahitaji kuzoea. Kama ni sehemu ya baridi, itabidi uzoee mazingira hayo, watu wanaishije, wanakula vyakula gani, wanafanyeje, mpaka uingie kwenye mfumo wa kuishi maisha ya pale kuyazoea. Ndo kama ilivyo kwa wachezaji. Kwa wachezaji kuingia kwenye mifumo ya mwalimu, pengine wewe ulikuwa unapenda kukaa sana na mpira, mwalimu hataki ukae na mpira, au ulikuwa Ulikuwa hutaki kukaa na mpira, alafu mwalimu anataka uwe unakaa na mpira. Kile kitu kikuzoea sio kitu chepesi. Pengine mifumo ya haraka, wewe unacheza mchezo wa taratibu, maana yake unawezekana usiingie kwenye mfumo wa mwalimu kama anavyotaka. Anataka mwalimu beki labda ukimbie mbele kwa spidi kubwa, urudi nyume ukabe, au ufanye moja mbili tatu, lakini kama umeshindwa kuingia, maana kuelewa mfumo au kuendana na ile kasi ya mwalimu, bado itakuwa ni changamoto. Sasa umri ambao wanao hawa wachezaji, wanasema mbwa mzee apati mafunzo kwa haraka, lakini kwa vijana jinsi walivyo, inawezekana ikawasaidia kuwa na wepesi wa kuelewa nini mwalimu anachotaka, kwa sababu kasi watakuwa nayo, uelewa na matamanio yao pengine inawezekana wasukuma sana kuelewa kile ambacho mwalimu anakitaka. Lakini ni mapema sana kuiona Simba kama sasa hivi kwamba imeunganika inaenda kufanya maajabu makubwa katika mashindano mengine yanayokuja. Mimi hata kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa msimu huu ambao si kwa maana CAF Confederation Cup kwa Simba, sioni kama Simba wataenda kufanya kitu cha ajabu. Pengine ni rhythm tu kwa sababu ya timu imezoea kufika huko, pengine hata wachezaji wenyewe wanaweza kaona kwamba tunaweza tukafanya kitu, lakini inaweza ikitokea ukashangaa Simba anaishia kwenye hatua ya makundi, na hilo unaweza ukalihifadhi kabisa kutokana na jinsi ilivyo. Simba anatakiwa kujiunda vizuri na kuhakikisha kwamba inairudi sasa kwenye rhythm ya ushindi.
Kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya APR nchini Rwanda. Simba ameweza kupata ushindi wa magoli 2. Kwa ushindi huu tunaweza tukasema kwamba Simba gari limewaka, Simba anakwenda kuwa timu bora ama Simba anakwenda kutoa ubingwa.
Kuwafunga APR goli 2-0, bado unajua sisi tunaangalia pia kile kitu ambacho kimefanyika uwanjani. Ni sawa watu wanaweza kusema APR ni timu kubwa, lakini bado Simba hawatakiwi kubweteka na kuona wajione kama amefika pale ambapo anataka kufika. Wachezaji ni wageni. Tumeona changamoto kadha wa kadha. Inawezekana APR nao pengine wangepata nafasi hiyo wangefunga. Magoli hayakupi moja kwa moja ya kwamba hii timu ni bora au sio bora, si ndio? Lakini mwisho wa siku inatakiwa uangalie timu ina uhatari gani wa matukio na inatumia vipi nafasi kwenye uhatari, umeelewa? Kwa hiyo Simba inatakiwa isifikirie sana magoli ambayo amepata dhidi ya APR, ifikirie zaidi je, ina wachezaji ambao ni makatili ambao unaweza wakuogofya, wachezaji ambao ukiwapa nafasi moja ya pili amekuadhibu, au ni wachezaji ambao wakikosea anatakiwa akose michomo kufunga michomo minne afunge goli moja, au mitano afunge goli moja, au ni wale unakosa moja moja umefunga. Mtu hatari ni yule ambaye anakosa mchomo mmoja kupeleka kwenye nyavu, lakini mchomo unaofuata ameshakutia goli. Kwa hiyo Simba anatakiwa uangalie hicho, wasiangalie tu kama tumefunga APR goli 2-0. Kwa hiyo mi nadhani Simba bado wanahitaji kujitengeneza vizuri. Kizuri ni kwamba mashabiki wa Simba walijitokeza kwa wingi uwanjani, na kujitokeza kwa wingi uwanjani ilikuwa ni picha ya kuambia wachezaji kwamba sisi tunawatuma kazi, imani ambayo tumeileta sasa hivi tunahitaji mkaifanyie kazi. Kwa hiyo hata wachezaji wanatakiwa kuongeza sasa nguvu ya upambanaji uwanjani. Unajua nguvu ya upambanaji ni zaidi ya kipaji ulicho nacho. Unaweza kuwa na kipaji lakini kama una nguvu ya upambanaji inawezekana ukabakia kwa vile vile. Kwa hiyo sasa mi naona Simba wakiongeza nguvu ya upambanaji, lakini ukatili uwanjani inaweza ikawasaidia sana. Nafasi mbili tatu zinazotokea umepiga moja, sio unapiga nafasi tano umekosa, unakuja kufunga moja, au katika tano zote unakosa au funge hata moja, hata lolote. Kwa hiyo naamini hata kocha mwenyewe itabidi arudi kwenye viwanja vya mazoezi awaambie nini ambacho wanakosea wachezaji hasa kwenye kupeleka mipira moja kwa moja uwanjani. Kufunga goli mbili mimi kwangu sio issue. Issue ni kwamba Simba inatakiwa iwe katili, iwe katili inapofika katika eneo la tatu lile la ushambuliaji. Iwe ni timu ambayo yani wapinzani wanapata shida. Umekosea kidogo wamekuadhibu. Sasa ndio kitu ambacho mimi nadhani kukitazama Simba wakiangalia sana, kwa sababu APR ni timu kubwa, lakini haiwezi kuwa kipimo cha moja kwa moja kwamba sasa Simba amekaa juu kwenye nafasi ambayo unaweza ukasema ni washindani kabisa katika level kubwa.
Sawa, mara baada ya klabu ya Simba kuweza kutangaza wachezaji wake wapya kuelekea msimu wa 24-25 kupitia kwa aliyekuwa golikipa nambari 1 Aishi Salum Manula, Aliweza kuposti picha ambayo ilizua gumzo sana kunako mtandao wa Instagram. Aliposti picha huku akionekana kama vile mtu mwenye furaha, mtu ambaye anatabasamu, mtu ambaye anacheka pasi na kuandika maneno yoyote ambayo ingeweza kuambatana na hiyo picha. Picha ambayo watu walitafsiri kama ni dharau hivi ambayo alikuwa ameionyesha, ambapo baadaye tuliweza kuona waraka mrefu kutoka kwa meneja wake Jemedali, mmoja kati ya watu ambao manguli kabisa wa mpira. Hii kitu unakitafsiri vipi? Tuanzie kwenye picha ambayo Aishi Salum Manula aliposti na kwenye maneno ambayo Jemedali alikuwa ameandika. Kubwa zaidi ni kukosekana kutambulishwa kwa mchezaji wake ambaye ni Aishi Salum Manula kwenye kikosi kipya. Karibu.
Kitu ambacho ukiangalia picha ambayo kaiposti Manula, Aishi Manula, muda mchache tu kabla ya mchezo hujaanza, lakini muda mchache mara baada ya kutangazwa kwa maana ya kikosi cha Simba cha msimu ujao, inaonyesha kabisa kwamba yani ina ujumbe wa furaha yenye chuki ndani. Si unanielewa? Unajua sio kila mmoja anacheka anaweza kawa na furaha ndani. Kuna mtu anacheka huku ana maumivu ya kuona unataka kuniua. Unaelewa, unacheka kwamba unataka kuniua. So sio kila kitu ambacho kiko sahihi katika kucheka. Kuna mtu mwingine anaweza akacheka huku wanasema mtu anayecheka huku anakuua. Umeelewa? Lakini hii tafsiri ya Manula ni kwamba kila kitu ambacho wamekifanya Simba, mimi binafsi sijafurahishwa. Na kutokufurahisha kwangu ni kwamba Simba wanaingia kwenda kuwa watu wa kuwakomoa watu. Umeelewa? Yanga walikuwa wamepishana na Metacha Mnata. Yanga hawakumzuia Metacha Mnata kuelekea na maisha mengine sehemu nyingine. Wakamruhusu akaenda kucheza huko na akamhitaji tena Mnata baadaye, baada ya kuona bwana njoo tusaidie, akarudi tena. Lakini baadaye pia Yanga wakaachana na Mnata, baadaye mvurugano pia ukatokea mwingine, wakaachana naye, hawakumzuia kwamba usifanye kazi yao. Sasa Simba wanachokifanya hiki ni unyama katika soka. Inawezekana usiweze kutumia neno unyama, lakini kwenye maisha ya mtu ambayo yeye ndo anategemea kazi yake, kutumia miguu yake, mikono yake ndo chakula chake. Unapoenda kumzuia mtu asiendelee kufanya shughuli zake ni unyama, ni unyama uliopitiliza. Kwa sababu nini? Simba wameonyesha kutokuwa tayari kufanya kazi na Manula, si ndio?
Ndio.
Azam na timu zingine pengine ambazo hatujazijua kama zinahitaji huduma ya Manula, walionyesha kuhitaji huduma ya Manula, lakini Simba wamemzuia. Umeelewa? Unaanza kujiuliza, Simba kama mmeenda kumzuia Manula, lengo lenu kwa Manula ni nini? Hamutaki kumuuza, watu wamerequest wanamtaka Manula, nasema hatumuuzi, mnamlipa mshahara sawa. Unafikiri yeye anafikiria tu mshahara mchezaji? Umeelewa? Ni sawa na mtu ambaye anakufunga jela. Yaani hapa Simba manake wamemtia jela Manula jela, huku wanakupa chakula. Si unanielewa? Unapoifahamu kitu kinaitwa jela, jela ni kufungiwa, kutokuwa na uhuru wa maisha yako, kusimamisha maisha yako ambayo unataka umeplani, unafungiwa. Yaani unajua jela wanakupa haki za kula, si ndio? Lakini kuna haki ya wewe unayoyataka wewe kuyafanya, huwezi kuyafanya. Kama ulikuwa unapanga kwenda kulima, huwezi. Kama unataka kwenda kufuga, huwezi. Wanakupa kile ambacho wao wanakitaka. Sasa ndicho ambacho wanakifanya Simba kwa Aishi Manula kiuhalisia. Yaani soka halihitaji vitu vya namna hiyo, hata kama Simba wanamtuhumu Manula kwa kitu gani ambacho hakuna mtu ambaye hawezi kufurahishwa na kile kilichotokea, lakini kinachofanyika mbele ya Manula kwa Simba ni ukatili wa kisoka ambao FIFA huwa hawautaki na hawataki kusikia. Lakini sio ukatili tu, ni roho mbaya ya kisoka ambayo FIFA hawataki kusikia, na sio roho mbaya tu, ni unyama wa kisoka ambao FIFA hawataki kusikia. Maanake kitu ambacho utakienda kwa Manula,
Kwa jinsi ambavyo Simba wameweza kumsajili golikipa mwingine kwa sasa golikipa kama watatu hivi ukimtoa Aishi Salum Manula, Kwa jinsi ambavyo unatazama kwamba kweli Simba wana mpango wa kuendelea na Aishi Salum Manula?
Kwa jinsi ambavyo unaona, yani Manula hawataki kuendelea naye. Unajua eh? Kwa sababu gani?
Ndio.
Wachezaji wa Simba ambao kwa maana ya magolikipa ambao wametambulishwa na Simba, si ndio? Manula hayupo. Maana yake ni kwamba hawatambui uwepo wa mlinda mlango huyo. Simba wametambulisha magolikipa watano pamoja na Musa Kamara, Abel Hussein Abel, amemtambulisha Ayubu Lakledi pamoja na golikipa Ali Salim, lakini Manula hayupo. Umeelewa? Manake Manula kwenye listi ya wachezaji wa Simba sasa hayupo. Sasa kitu gani ambacho Simba kinawazuia kumuondoa Manula aendelee na maisha yake mengine? Manula
Labda Simba wamedhamiria kwa sababu usajili bado upo, dirisha halijafungwa, huenda nikasema kwamba wamedhamiria labda kumtoa kwa mkopo. Unahisi atakuwa amekosea ama wamevunja sheria?
Kutolewa kwa mkopo Nyundo, ni makubaliano ya mchezaji na timu. Timu haiwezi kulazimisha ikamtoe mtu kwa mkopo, si umeelewa? Unajua FIFA kuna kitu wanakiangalia. Inawezekana timu ikataka kwenda kumtoa mchezaji kwa mkopo sehemu ambako mchezaji anajua wanaenda kuniua. Umeelewa? Kwa FIFA waliangalia kwa umbali wakasema kama ni kuvunja mkataba ni makubaliano ya mchezaji na timu, au kama ni kutolewa kwa mkopo ni makubaliano ya mchezaji na timu. Huwezi kusema nataka uende kwa mkopo sehemu fulani wakati mchezaji anaona ile sehemu sio sehemu sahihi ya kwenda kukua kwenye soka. Umeelewa? Pengine ningeuelewa Simba kwamba Manula kama angekuwa na majeraha wangesema Manula, tunataka wewe ili ukae vizuri, nenda kwenye timu za vijana cheza nazo, rudisha mwili. Hapo sasa ni mgonjwa, si ndio? Lakini taarifa ambayo inatoka kwa meneja wake Jemedari Saidi Mwana Kazumari kuhusiana na mchezaji ambaye yeye anamsimamia Manula, ndo hapo unakuja kupata picha kwamba kile ambacho kinafanyika na Simba sio kitu sahihi, kwa sababu Jemedari mpaka kuandika hii ameandika hivi: tumesikitika na tunajiandaa kupeleka suala hili mbele ya mamlaka za mpira ndani na nje ya nchi. Tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia suala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Neno lingine nasema hivi, mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu yake ambayo ana mamlaka nayo kwa mwaka, ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine, hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu imerudi, hajaambiwa lolote. Leo Simba imetangaza kikosi chake, yeye hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamikia ndiyo jina lake likatajwa. Alipata simu ambayo aliandika barua alipata timu ambayo iliandika barua kumwomba mchezaji, lakini Simba wamekataa. Wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze, hawataki pia. Yaani wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze timu zingine, hawamtaki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii. Unajua Nyundo,
Na mi binafsi najaribu kuangalia kama ni kweli Simba wanadhamiria kwa hiki ambacho meneja ama Jemedari amekizungumza kwamba wana njia ama wana vitu tofauti na Aishi Salum Manula. Labda dhamira yao ni nini au kitu gani ambacho Manula amewakosea Simba mpaka wamefikia hatua kufanya majambo kama haya?
Unajua, jana juzi nilizungumza na golikipa Ivo Mapunda. Nikamuuliza kuhusiana na hii swala la kuongezeka kwa golikipa mwingine ndani ya Simba na yeye mwenyewe anaichukuliaje.
Mapunda alisikitika sana, akasema hajaona chochote ambacho wanaenda kukiongeza kwa kumleta golikipa mpya. Uwezo wa Manula kila mmoja anaufahamu ni mkubwa. Huyo ambaye anamleta hana ubora wa hivyo kwamba eti ameprove sehemu yote kwamba ni bora kuliko Manula. Ila kinachofanyika na Simba ni kwenda kumkomoa Aishi Manula. Sasa hiyo kwenye soka hairuhusiwi. FIFA hawaruhusu hicho kitu.
Kitu gani ambacho Manula aliwafanya Simba mpaka kufikia hatua design hii?
Manula kitu ambacho kina mpaka dakika hii Simba wamemchukia Manula ni ile goli 5-1 dhidi ya Yanga. Inaonekana wao wakisema kwamba kuna msemo wao wanasema maduka, wakimtuhumu kwamba aliuza ile mechi. Sasa kuuza mechi ndio hapo unaweza kujiuliza, kuuza mechi kwa Manula kunaanzia wapi? Je, mipira yote aliyopigiwa si makosa ya mabeki? Na kumbuka hakutumiwa Manula tu peke yake, walitumiwa wachezaji wengi, mbona wengine wamebaki? Sasa hapo unaanza kujiuliza tabia hizi ambazo hizi timu zikifungwa zinaenda kumtafuta mchawi ambaye pengine sio tatizo kubwa katika hilo. Ndio maana kuna kauli moja anasema hizi timu ikishinda, hasa za Kariakoo Simba na Yanga, timu ikishinda huwa anasifiwa mganga. Sawa? Yaani mganga, wana mganga mzuri sana, lakini timu ikifungwa anatafutwa mchezaji nani ambaye kaihujumu timu. Hata kama hujaihujumu kutatafutwa tu mtu angushiwe jumba bovu. Kwa hiyo hata hilo kitu ambacho kinazungumzwa na Manula, kinazungumzwa juu ya Manula, mimi sioni kama sababu, kwa sababu magoli yote ambayo Manula amefungwa inaonekana ni mpango wa kikosi bora cha Yanga ambacho kiliandaa na mabeki wakaadaiwa mpaka goli inaingia kwenye nyavu. Umeelewa? Ni makosa ambayo mchezaji yote angeyapata, lakini hiki ambacho kinafanyika Nyundo, ninaona kama ni sehemu ya kumuumiza mtu au kumkosesha, unasema kumkosesha haki za msingi. Kwa sababu gani? Sawa, Simba anaweza katoka akasema Manula sisi tunamlipa, hatudai shilingi 10 mshahara tunamuingizia. Mchezaji aishi kwa sababu tu ya kulipwa mshahara. Mchezaji anaishi kwa sababu ya ndoto yake ya kesho kesho na kesho kutwa. Kwa maana mkimlipa mshahara, mkataba ukiisha na kiwango kimeshuka, hachezi, mtakuwa na faida gani naye? Hapo ndo nakuja kuangalia. Ndio maana nasema wanachokifanya Simba wanafanya ni ukatili uliopitiliza, wanafanya unaweza ukasema ni unyama katika soka, kitu ambacho hakikubaliki. Nadhani ukimwangalia mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, utamwona CEO Imani Kajula, inatakiwa waingie kwenye mioyo yao. Wangekuwa watoto wao anafanyiwa hivyo Manula, wangefurahi, wangeona hii ni sahihi. Hii kitu hakiwezi kukubalika Nyundo, kwa sababu ndani yake hakuna roho nzuri, hakuna nia nzuri juu ya Manula. Kama wanataka hawataki kumtumia, wamwache akafanya shughuli zake zingine. Hata kama akiamua yeye anaachana na mpira, basi ni yeye, lakini sio sababu ya kulazimishwa kuachishwa mpira na viongozi ambao wao wanataka kama kumkomoa. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Kwa sababu mwisho wa siku mimi naamini FIFA wanaweza kapeleka kesi kwa FIFA ambayo sasa itabidi izunguke mpaka kasi au wapi na wapi. Yote hayo ya nini? Kwanza kuwasumbua na sheria, kama washeria wa Simba waanze kuhangaika na kesi hizo, wakati Simba bado ana mambo mengi sana ya kufanya tofauti na hilo. Mwacheni mchezaji muda huu bado wa usajili, mruhusuni aende akacheze sehemu ambako anaweza kuza kiwango chake, pengine Mungu anaweza akafungulia milango mingine akaenda kucheza hata nje, kwa sababu kama Simba ameshindikana, kuna timu zingine nje zinaweza kumhitaji akaenda kucheza huko Manula, na bado ikawa faida kwenye timu zetu za taifa, kwa sababu Simba kibaki amemleta mchezaji mwingine, kuna haja gani ya kumbakiza?
Kwa jinsi ambavyo ukitazama kesi hii, jinsi ambavyo inavyokwenda na hata Jemedari alivyoandika hapa, unahisi labda huenda haki yao ikapatikana?
Haki itapatikana, lakini itakuwa ni aibu kwa Simba endapo hata wakija kutoa maamuzi mara baada ya kauli hii ya meneja wake kuandika, hata mara baada ya shauri hili au kesi hii au madai haya au malalamiko haya kupelekwa TFF, wakisema tunamruhusu au wakisema waseme chochote kwamba sisi tunamlipa aendelee kukaa, Bado itakuwa ni aibu kwa timu kubwa kama Simba kuchukua hatua kama hizo ambayo nasema ni hatua za kikatili sana kwenye soka, ni hatua za kiroho mbaya, ni hatua za kinyama hasa kwenye soka. Unapoenda kumkatili mtu asiweze kuendesha maisha yake, unataka kuiua ndoto yake iishie pale wewe ambapo unapotaka. Manake Simba wanataka Manula ndoto yake iishie kwenye mkataba wake, ukiishia asiwe na mwendelezo wa maisha yake. Sasa hii wanataka kufanya nini? Hii ni kwenda kumkomoa mchezaji, kitu ambacho hakistahili na sio kizuri. Na pengine unaweza ukashangaa wana wasiwasi kwamba Manula anaweza kaenda kujiunga na Yanga. Ndo shida hiyo. Unataka kumwacha, mwache aende akafanye shughuli zake zingine. Kwani Yanga akienda kule nyie mnafaidika nini? Si Yesu mmeachana naye. Kama anaenda Azam, mwache aende Azam. Lakini kwenye maisha ya kawaida, kitu ambacho nakifanya Simba, mimi binafsi ninaona kama ni ukatili kabisa wa kimchezo ambayo FIFA hawataki, na pengine inaweza kafika hatua kama wanasheria wanaweza wakalalamika kwamba ni kitu gani, ni hasara gani ambazo amezipata Manula. Inawezekana Simba ikakosi pakubwa, kwa sababu malalamiko kwenda FIFA na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo Simba hawakutakiwa hata kufika huko.
Ukijaribu kutazama kesi hii ya Aishi Salum Manula kama ina uwiano ile ya Faisal Salim. Manula anaweza kaondoke kama Simba anamzuia, Faisal alikuwa atakaondoke, lakini Yanga nao walikuwa wanaleta mambo haya. Unahisi ataisha lini kwenye mpira wetu nchini?
Unaweza ukasema yanafanana, lakini hayafanani kwa sababu kule kwa maana ya Faisal Salum, yeye ndo alikuwa anaomba kuvunja mkataba na kuondoka, si ndio? Lakini kwa upande wa Manula, yeye yuko tayari kucheza Simba, ila Simba wao hawataki kumpa nafasi ya kucheza. Kuna timu ambayo iliomba impate Manula kwa sababu Simba hawajaonyesha kumtumia Manula. Itakiwa aende akacheze sasa kwenye hiyo timu. Simba hataki kumtoa. Umeelewa? Yaani hutaki kumpa nafasi ya kucheza, kuwepo ndani ya kikosi cha timu yako. Hata benchi hataki kuwepo sasa hivi, maanake hata kutajwa kama ni mmoja kati ya wachezaji wa Simba hajatajwa. Lakini kumuuza hutaki, unataka nini? Kwa kuna utofauti mkubwa, lakini haya mambo kuisha ni hawa kwa maana hizi timu ziondokane na roho mbaya ya kwenda kumharibia mtu. Kwa upande wa Faisal na Yanga kipindi hicho ilikuwa ni kwa sababu Yanga anataka haki yao ya kumtumia mchezaji, wako tayari acheze, yeye alikuwa hataki kuondoka, lakini huyu anataka kucheza na hawataki kumchezesha na hawataki aondoke. Nini sasa wanataka kukifanya? Basi watoke hadharani waseme kitu gani wanachokitaka kwa Manula ili watu watoke. Hatuongee hivi kwa sababu Manula pengine tunajuana naye sana au ndugu yetu. Mimi sina ndugu kabisa na Manula na namjua tu kama mchezaji, lakini inaumiza. Najaribu kufikiria kama ni mwanangu anafanyiwa hivyo inakuwa ni namna gani, kwa sababu kama unaishi maisha ya mtu utaona kabisa kinachofanyika kwa Manula sio kitu sahihi. Simba inamfanyia unyama ambao haukubaliki kabisa. Hebu wachukue wenyewe kwenye akili zao, ndo watoto zao wanafanyiwa hivyo, watajisikiaje? Au wangekuwa wao? Kwa hiyo mimi binafsi sijakubaliana na hali ambayo inaendelea sasa hivi ndani ya Simba dhidi ya Manula. Wameshindwa kumtangaza. Mimi nategemea yaani kutoka masaa machache mara baada ya Manula kutokutajwa, Simba anatakiwa watoe kauli ya kuachana Manula na kumtafutia nafasi ya kwenda kuishi maisha mengine ambayo yeye anayataka. Pengine nafasi ya kwanza ni kuvunja mkataba, aendelee na maisha yake. Nafasi ya pili, sawa, wamruhusu kama anataka kwa mkopo miezi 6 au wamuuze moja kwa moja mwaka mzima aende kwenye timu zingine, basi ni sawa, lakini sio kumwacha sehemu akae tu akae tu. Haijawahi kuwa na afya hiyo katika mpira wa miguu.
Sawa, tumalize kwenye hili. Na maana wito wako ni upi hapa labda kwa jemedari ambaye ameshaandika waraka mrefu kuelekea kesi hii, labda wito wako mwingine kwa Aishi Salum Manula mwenyewe na klabu ya Simba yenyewe ambao ndio walengwa wakuu wa hili jambo?
Wito wangu kwa Jemedari Saidi Mwana Kazumari ni kitu kimoja tu. Afate tu hizo taratibu za kisheria, kama ni kuandikia barua, kwa sababu yeye ni meneja ambaye anatambulika, awaandikie barua Simba kwamba nataka kufahamu status ya mchezaji wangu Aishi Salum Manula, status yake ni ipi? Sasa Simba awape limit ya muda, manake pia katika kumkomoa mchezaji ina limit ya usajili, manake usajili unaisha tarehe 15. Manake awaambie ndani ya siku 2, naomba kujibiwa ndani ya siku 2 hizi au 3, ili Kama ni kutafuta namna kutafutwe kabla dirisha halijafungwa, Manula atafutiwe timu. Kwa hiyo naamini masuala ya kisheria, kama meneja ambaye anatambulika anaweza kaandika barua kuelekea kwa Simba na kuambia naomba 1 2 3 kifanyike. Kama hawatamjibu ndani ya huo muda, aende TFF awaambie bwana, huyu mchezaji anatakiwa acheze. Kama anataka kumzuia, ninaomba apewe nafasi ya kwenda kucheza. FIFA ambao ndio wakubwa mbele ya TFF wanataka mchezaji acheze. Tutakuwa nakumbuka sakata la mvutano kati ya Emmanuel Okwi na Al Hilal. Ikabidi mamlaka ya soka Afrika iruhusu yule mchezaji atafute sehemu ya kwenda kucheza, ndipo akaenda kucheza Simba wakati mambo yao yakiendelea kushughulikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo wakati kesi zinaendelea huko, atafute namna ya kwenda kumpeleka Manula sehemu akacheze, hata akicheza biashara, akicheza Ken Gold, akicheza wapi huko, yote hiyo ili kwa maana mchezaji awe katika nafasi ya kucheza mpira kuliko kumweka dormant wakati mambo mengine yanaendelea. Lakini kwa upande wa Simba, Simba ni timu kubwa, iachane na mambo ambayo hata jemedari mwenyewe kaandika mambo ya kihuni. Hayo ni mambo ya kihuni. Unapoachana ni sawa na mtu ambaye ameamua kuachana na mke wake. Unaachana na mkeo kwa sababu wewe unaona hana faida kwako, mwache. Wanawake si wako wengi, achana naye aendelee na maisha yake, lakini sio sitaki kumwacha na sitaki akaenda kuolewa, na ndani vile vitu ambavyo anatakiwa mke wako avipate havipati, inakuwa haina maana. Huo ni ukatili kama ukatili mwingine. Kwa hiyo waachane na hilo swala, lakini kwa Manula awe mtulivu tu, asije akapoteza ubora wake kwa kutolewa ndani ya mchezo. Najua mpira ndo maisha yake, kwa hiyo kikubwa ni yeye mwenyewe kutunza ile thamani aliyokuwa nayo, asije akatolewa kwenye njia. Lakini Simba wanatengeneza uadui na watu ambao pengine hawakuwa tayari kuwa na uadui. Kuna watu ambao wanapenda haki, wakiona hivyo vitu hawawezi kuvifurahia, sio sawa. Lakini pia wanapeleka message gani kwa wachezaji wengine ambao wataenda kucheza Simba au ambao watakuwa wanaendelea kucheza Simba sasa hivi? Wataona tunaishi na watu ambao ni makatili, watu ambao wana roho mbaya, watu ambao wanafanya vitu ambavyo kwenye mpira havikubaliki kabisa. Tunaposema ukatili wa mpira wa kimpira ndo kama hivyo. Kama yani hata fair play uwanjani, kama hujatoa fair play uwanjani, maana yake wewe katili wa mpira au mtu mwenye roho mbaya kwenye mpira, kwa sababu fair play, mtu kama ameumia unashindwa kusimamisha mpira na kumwangalia yule mwenzio, pengine yuko katika hatari mbaya ya kupoteza maisha. Kwa hiyo uungwana ni kusimamisha mpira na kuona mwenzio anaishije. Sasa hata Simba wachukue kama fair play, hawamtaki mchezaji, mruhusuni akaishi maisha yake mengine.
Sawa, tumalize. Ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya APR inaweza kuwa ni kipimo kizuri kwa Simba kuchuana na Yanga kuelekea tarehe 8 kwenye mchezo wa dabi nyingine ya Ngao.
Kwenye dabi ya Kariakoo, kwenye Ngao, kwenye dabi huwezi kumuona huyu mtoto, huyu mzee, huyu ana ubora, huyu ana mastaa sana, huyu bwana mechi iliyopita alishinda, hii amecheza na timu gani basi atashinda tena. Bwana, dabi ina mambo mengi sana. Hawa Simba ambao tunawazungumza sasa hivi, hawa Simba unaweza ukashangaa kwenye dabi wamempasua mtu 2-0 au 3-0. Yote inaweza katokea. Dabi sio kitu ambacho leo unaweza ukasema leo hawa hawajacheza vizuri, kwa hiyo kwenye dabi hatacheza vizuri. Unaweza ukashangaa hawa ambao tunaona mabarobaro, kwa maana wachezaji waliosajiliwa na Simba anasema ni vijana sana. Unaweza ukashangaa, unaweza kuja kushangaza umma. Na kumbuka wengi hawaipi nafasi Simba kwenda kushinda kwa maana katika mchezo ule, lakini unaweza ukashangaa katokea kitu ambacho hakuna mtu aliyeamini ambaye alikuwa amepanga kuona hicho kitu. Inawezekana hata mashabiki wa Simba wenyewe wakasema hatukuamini kabisa hiki kitu kutokea, lakini yote hayo yanatokea kwenye dabi hizi, sio za kuziamini sana. Kwa hiyo hata Simba na hapa nafasi, madamu akijua hii ni dabi, wakaikazia wakaweza kupata matokeo. Lakini ukiwalisia, ukiangalia Yanga ni timu ambayo imekamilika kila idara. Kila idara unayoiona Yanga, ushambuliaji, backline, viungo, goalkeeping, lakini Simba ni timu ambayo inajiunda sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kuipa Simba nafasi kubwa, lakini hauwezi kuacha kuiheshimu dabi kama dabi ilivyo dabi zingine, kwamba dabi inaamua jambo ambalo watu wengi wanakuwa hawaliamini.
Mimi nashukuru sana kwa time yako na kutakia usiku mwema.
Asante sana, na mimi nikushukuru sana.